Wagonjwa wanaopita sasa hivi.
Kuna watu kutoka South Africa wanne sasa hivi tumepata mmoja ameingia na wote tumewa quarantine hapo Mr. Nice.
Ah.
Hapo lodge.
Ni Watanzania sio Watanzania?
Mmoja ni Mkongo lakini ametokea South Africa, na Tanzania ni wawili na kuna mwingine watatu ambao ndo wanaenda sasa hivi.
Aha. Wanakwenda sasa hivi. Walikwenda kufanya nini kule?
South Africa. South Africa walienda kwa ajili ya biashara.
Walienda kwa ajili ya biashara.
Kwa ajili ya biashara wote.
Aha.
Ndio.
Kwa baada ya vipimo vyenu mmewakuta hawana tatizo.
Hawana tatizo, viko sawa, lakini shida ni kwamba wametoka kwenye nchi ambayo ina maambukizi ya asubuhi.
Ina maambukizi, yes.
Kwa hiyo asubuhi kinachofanyika asubuhi tutaenda kwa ajili ya kuwachukua kupima joto lao la mwili.
Ndio.
Tutafanya hivyo asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 14.
Sawa.
Ndio.
Haya.
Karibu.
Safi sana, fanyeni hivi.
Asante.
Msije mkafanya kosa.
Sawa sawa.
Sawa. Mabasi yanayopita usiku.
Mkuu, treni yenyewe haina uhakika zaidi ya masaa ya kufika. Tutamuuliza manager, station master, alafu tutawapa taarifa. Mabasi ni hapa, wanateremka hapo wanaingia
Mabasi. Okay. Lakini maagizo ya serikali mnayazingatia.
yote kabisa.
Nadhani tuwaachie kamati ya usalama ya wilaya wapite kesho mchana kwenye treni ambazo tutakuwa na watu wengi, alafu na kesho asubuhi tutembelee kituo ambacho kimetengwa special kwa ajili ya kuweka watu ngazi ya mkoa. Haya, alafu na tutatembelea hapa kulipopangwa watu kwa kuweka wagonjwa kwenye wilaya. Kesho tutakuja asubuhi tukague, alafu kisha hapo tutakwenda Ileje vituo vyote, alafu tutakuja kukaa tufanye tathmini sasa nini cha kufanya. Kwa hiyo niwashukuru wote kwa kufika saa hizi, lakini kwa zoezi la usiku huu basi tuachie kamati ya usalama ya wilaya waendelee nalo. Sisi tutawajoin kesho wakati treni limefika. Basi nawashukuru sana waandishi wa habari, basi tutaonana kesho vilivyoandaliwa kwa ajili ya kuwahifadhi watakao kuwa wamepatikana wagonjwa hao. Vituo ngazi ya wilaya vipo vimeshaandaliwa na ngazi ya mkoa kitakuwepo kituo kimoja. Tutapitia wilaya ya hapa Tunduma zaidi, lakini na Ileje kule Isongole. Kwa hiyo tutakuwa na ratiba hiyo kesho. Naomba tukutane kesho tuone hali ikoje. Asanteni sana.
Hapo sasa amekataa Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.